Simu nyumbani, hali ya mama sio nzuri kabisa.
Sasa hivi saa 12. Anyway, sawa. Basi ngoja mimi nijiandae twende wote.
Hapana mpenzi, itabidi tu niende mwenyewe. Wewe pumzika. Ukiangalia nimeshachelewa sasa hivi.
Kwa nini sasa kati twende wote? Inabidi twende wote.
Hapana, bibi, acha tu mimi niende. Wewe pumzika.
Babe bwana, twende wote bwana.
Hapana. Baby, nimeshachelewa. Yaani tutaenda kumuona siku nyingine. Hello? Hey, ndio namalizia kujiandaa. Nakuja hapo sasa hivi. Sawa, nakukuta hapo.
Lakini babe, sasa hivi saa 12.
Babe, kama nilivyokuambia, hali ya mama ni mbaya sana. Acha tu niwahi mpenzi.
Okay. Take care. Salimia sana mama. Ingia.
Ah, ndugu wangu ni aje?
Fresh.
Kama kawa?
Kama kawa.
Unyama mwingi. Ah, michongo inaendaje mwanangu?
Fresh.
Kama kawa. Sema kama hauko sawa mwanangu. Nini shida?
Niko sawa. Kawaida.
Mwanangu mimi nakujua vizuri. Yaani wewe tangu utotoni tumecheza wote, tumekuwa wote, alafu tumesoma wote. Kwa hiyo mimi wewe ukiwa upo sawa, uko fresh na kujua vizuri. Lakini sasa hivi unakuwa unaniambia uko sawa, unakuwa unanidanganya mwanangu. Mdogo wangu usinidanganye. Mwanangu mimi nakujua vizuri. Tumesoma wote, tumekuwa wote, alafu isitoshe tumecheza wote kitambo tu mwanangu. Lakini sasa hivi unaponiambia uko sawa, hapo unakuwa unaniongopea. Wewe hauko sawa. Oya. Hauko sawa mwanangu. Shida nini? Kwa hiyo mwanangu wewe nakujua vizuri. Hauko sawa mwanangu.
Niko sawa.
Haya, kama uko sawa fresh. Ehe, alafu kwanza nimekumbuka. Hivi shemeji yupo? Maana siku mbili tatu hizi sijasema naye.
Ima.
Eh, nini tena mwanangu?
Kuhusu shemeji yako, mimi simuelewi sasa hivi kabisa.
Umuelewi vipi yani Luka?
Sasa bro, hebu just imagine. Mwanamke anaamka asubuhi saa 12. Anakwambia eti anaenda kumuona mama yake anaumwa. Namwambia nataka niende naye, anakataa. Hivi kweli hiyo inaingia akilini?
Sasa hicho ndio kinakuanzisha mwanangu. Yaani nikajua labda shemeji kafanya jambo zito au kapiga tukio au labda umefumania chumbani yuko na mtu. Lakini kwamba amekuaga nenda kwa mama. Sasa kwenda kwa mama ni kitu cha kawaida. Ameenda kwa mama na mama anaumwa, wewe unataka fanyeje sasa mwanangu?
Sawa, hata kama ndo hivyo. Ili anaondoka tunaona anaingia kwenye bonge la gari yani. Gari kali hivi kweli mwanangu ina make sense hiyo?
Ah, sasa kwani yule hana ndugu zake? Si anaweza kaa ndugu zake. Vitu vingine unajua upasi kufikiria sana. Unaumiza kichwa bure mdogo wangu. Unakuta huyo ndugu yake kaja kumchukua wakamuone mama yake. Sikasema mama yake anaumwa. Wameenda kumuona mama. Sasa kwamba hawezi kuwa na ndugu yake ambaye ana gari zuri. Acha kuwa na hayo mawazo. Mwisho wa siku utajikondesha bure na stress bure. Kwa hiyo wewe acha kuwa na stress ambazo hazina maana mdogo wangu. Utakuja ukonde ufu na mawazo, twende tukamwagilie moyo huko.
Ndio kilichokuwa akilini mwako sasa hivi, kumwagilia moyo tu mwanangu.
Ah, sasa tufanye nini kingine tena? Acha kuwa na mawazo ambayo hayana maana. Twende kumwagilie moyo, maisha yaende. Maisha yenyewe ndio haya haya bwana.
Haya bwana, kwa leo wapi Babalaga?
Na wanaume wenye pesa kama sisi. Fedha, si ndio? Chana na makapuku wale kina Dangote kina nani, chana nao. Penda sana eh?
Nakupenda pia.
Very beautiful. Everything I give you.
Thank you. Nitafurahi sana.
Pesa, ukitaka gari, anything.
Okay.
Okay? Nakupenda sana.
Okay.
My heart. You're everything.
Someone is playing with me. Kuna mtu ananichezea. Someone is playing with me. Mambo yangu anashuka nashuka kiuchumi. Someone is playing with me. Ah.
Hey babe.
Salma, umetoka wapi mdau? Niambie ulikuwa wapi Salma? Hii kesi ya Sidingo tumetoka kuisolve tu hapa jana. Eta. Isingefika 40 missed calls kama ulikuwa kwa mama Salma.
Namba simu yangu David. Wewe mbona nakuta missed call, nakuta message za malaya zako lakini mimi nanyamaza kimya. Mbona hutaki niwe huru? Naomba uniache na maisha yangu. Niache nimekwambia.
Hivi unajua Salma, hamna kitu kinanikera kama dharau zako. Hamna kitu ambacho kinaniuma zaidi ya mimi kuambiwa kila siku kwamba mimi namegewa. Lete simu yako kwanza.
Niache bwana simu yangu.
Alafu unajua Salma, unanidharau sana siku hizi wewe. Unadharau sana. Nitakupasua.
Hebu bwana usinitishe. Kama kidume kweli nitatua.